Kwa neema ya Mungu ametustahilisha au amenistahilisha kusimama mbele zako na mbele za Mungu. Basi tunapoenda kutafakari neno la Mungu asubuhi ya leo, tutaenda kusoma Mathayo Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 17 hadi wa 19. Mathayo Mtakatifu sura ya 20 mstari wa 17 hadi 19 ndio mstari ambao tutasimama nao kwa ajili ya ujumbe wa siku ya leo. Nitaenda kusoma kwa msaada wa Mungu. Hata Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, "Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe." Mstari wa 19. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeredi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu ambalo tutaenda kujifunza siku ya leo, kichwa cha somo kinasema mambo ya kukumbuka katika mateso ya Yesu Kristo. Mambo ya kukumbuka katika mateso ya Yesu Kristo. Katika mistari hii tuliyoisoma, Yesu anatuonyesha hatima ya safari yake ya huduma, jinsi itakavyomalizika kwa mateso, kwa dhihaka, kifo na siku ya tatu atafufuka. Tunapoenda kutafakari neno la Mungu, tunaona ya kwamba Yesu Kristo, kusudi la kumleta hapa duniani, alikuja kwa ajili yetu sisi, kwa ajili yako, kwa ajili yangu pia. Lakini katika maandiko haya Yesu alikuwa anatukumbusha juu ya upendo wa Mungu kwa ulimwengu. Kwa mateso yote ambayo Yesu aliyapitia ni kwa sababu ya upendo ambao ameuonyesha kwa ulimwengu kwa ajili yetu mimi na wewe, ili tuweze kupata ukombozi. Kwa hiyo kupitia kifo cha Yesu kiliyagharimu maisha yake. Sio kitu rahisi mtu kujitoa kitu chake kwa ajili ya mtu mwingine. Mfano, tukiangalia tu sisi wanadamu, sisi kwa sisi, tukisema ya kwamba labda tuweze kumsaidia mtu fulani kwa ajili ya kitu tu, sio hata uhai na sio chochote, labda fedha au muda tu, mtu anakwambia ninaomba unisaidie kitu hiki, inakuwa ni wakati mgumu. Unaweza kuanza kujiuliza, yani pesa yangu ambayo nimepewa labda ya bumu au nimepewa na wazazi wangu, nimnunulie huyu sale? Ni ndugu yangu. Utajiuliza maswali mengi kabla ya kutoa kile kitu. Lakini tukiangalia upendo wa Yesu Kristo, kufa pale juu msalabani sio kitu cha mchezo, ni kwa neema ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kusoma Yohana sura ya 15 mstari wa 13.
Yohana sura ya 15 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Na pia ukisoma Yohana sura ya 3 mstari wa 16, ni mstari ambao unaeleweka unaosema kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Tunapoutafakari upendo huu wa Yesu ambaye aliacha enzi juu mbinguni, akasema kwamba katika kikao chote kule juu mbinguni, walipokaa kikao, Mungu akauliza, ni mtume nani aweze kwenda kuwaokoa wanadamu na dhambi zake? Ule mkutano ulinyamaza kimya, kila mmoja anajiuliza, je, niende nitaweza? Kwa sababu Mungu alikuwa ameona ulimwengu unanuka, dhambi imetawala, uovu umezidi. Akasema nitafanya nini ili niweze kuwaokoa wanadamu? Ndipo alipokaa kikao na serikali yake ya mbinguni, akauliza ni nani ni mtume ili aweze kwenda duniani kuwaokoa watu ambao wamesetwa, wamekataliwa, wametupwa, hawafai tena, wanatoa harufu. Lakini kwa upendo wa ajabu Yesu Kristo akasema, niko hapa Bwana, nitakwenda kuwaokoa wanadamu. Akapitia njia ya kibinadamu, akaingia katika tumbo la Mariamu huyu Yesu, ili ya kwamba tusipate mashaka kumwamini. Tumboni huko kakaa miezi 9 kama mwanadamu, akazaliwa kama mwanadamu. Lengo kusudi kabisa alilokuwa amekuja ni kwa ajili ya ukombozi wangu mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninapokuwa nikitafakari, ninajaribu kuangalia na kuona ya kwamba hivi kweli ni rafiki gani ambaye anaweza akautoa uhai wake kwa ajili yako? Hata mume wangu hawezi kuutoa uhai kwa ajili yangu. Hata watoto wangu hawawezi. Lakini Yesu ana upendo ambao haufananishwi na upendo wa yeyote. Ni upendo wa ajabu sana. Kuiacha enzi kule juu mbinguni, akaja duniani penye mateso na dhiki na mambo mengi. Lakini katika hayo yote bado wanadamu walimkataa. Tunaona pale tuliposoma ule mstari ule tuliosoma Mathayo, unaona pale makuhani na waandishi wakawa na mvizia ili waweze kumuua, ili waweze kumsulubisha. Lakini hayo yote yaliyofanyika sio kwamba Yesu alikuwa hayajui. Alikuwa anajua. Ndio maana wakati wanaenda alikuwa akiwaambia wanafunzi wake, ninaenda lakini kuna watu wananisubiria ili waweze kufanya mbinu za kuniondoa au kuniua kabisa. Lakini kumbe ule ulikuwa ni mpango wa Mungu, wa Yesu mwenyewe au wa Mungu mwenyewe, ya kwamba kupitia kifo cha Yesu Kristo mashtaka yetu yote yamefutwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu asingekufa pale msalabani, nadhani mpaka leo hii tungekuwa tunahangaika. Ndio maana unaona kwenye Agano la Kale, wakati Yesu hajaja duniani, watu walikuwa wakitoa sadaka. Ukitenda dhambi fulani, ukisoma kwenye mambo ya Walawi, ukisoma katika mambo ya Walawi, kuna mahali ukisoma hiyo Hiyo sura yote ya Walawi utaona ya kwamba watu walikuwa wakitenda dhambi, walikuwa wakitoa sadaka ya wanyama kama fidia ya kufutiwa zile dhambi. Lakini baada ya Yesu kukubali kuja, mambo ya kutoa sadaka kama fidia yetu ya kuchinja wanyama ikawa imeishia pale. Kwa hiyo damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya wanyama. Damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya chochote kile. Na ndio maana katika ulimwengu wa roho hakuna chochote kinachoweza kushinda damu ya Yesu, kwa sababu damu ya Yesu ina nguvu kuliko damu yoyote. Kwa hiyo kifo cha Yesu pale msalabani kilikuja kwa kusudi, na kwa mtu ambaye anaelewa kwamba Yesu alikuja kutuokoa, kwamba Yesu ndiye anayetupa kiburi walokole, hawezi akacheza na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna vitu tutaenda kuvitazama kama vitatu mahali hapa. Somo letu narudia tena, inasema mambo ya kukumbuka katika mateso ya Yesu Kristo. Tutaenda kuangalia mambo ya msingi Yesu anayotukumbusha juu ya mateso, kifo na kufufuka kwake. Kuna mambo matatu ya msingi ambayo tutaenda kuiangalia. Ni dhidi ya dhambi kupitia mateso, kufa na kufufuka kwake. Tukisoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13 na wa 14. Neno la Mungu linasema, naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukombozi wa Yesu Kristo kuja duniani au kwa ulimwengu, amekuja kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa hiyo yale mateso ambayo Yesu anayapitia au aliyapitia ni kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako. Tukijaribu kutafakari, tumetoka katika familia tofauti tofauti mahali hapa. Kuna familia zingine hawaamini mambo ya Mungu. Kuna familia zingine wanaamini waganga. Kuna familia zingine wanaamini matambiko. Kuna familia zingine wanaamini vitu mbalimbali ambavyo havimpendezi Mungu. Na kupitia hivyo vitu wanavyoviamini kama familia, tunajikuta sisi watoto au vizazi ambavyo vipo sasa tunapitia wakati mgumu. Kumbe kuna mahali wazazi wetu walikosea. Kuna mahali mababu zetu waliabudu miungu. Kuna mahali mababu zetu walitoa sadaka wakasema hii familia haitakaa ifanikiwe. Hii familia haitaweza kutoa mtumishi wa Mungu hata mmoja. Hii familia hawatakaa waolewe au waoe. Kuna watu wanatembea katika hivyo vitu ambavyo wamefungwa navyo bila wao kujua. Kuna watu walitoa sadaka kwamba hii familia hakuna atakayetokea hata mmoja atakayesoma. Ukijaribu kutafakari kibinadamu kabisa, kuna wakati unakutana na changamoto ambazo sio za kwako.
Kumbe kuna kitu kilifanyika bila wewe kujua. Kuna wakati unakuta, wakati unazaliwa kuna vitu ulisemewa kwamba huyu atakuja kuwa jambazi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni nesi, nimefanya kazi hospitali kwa muda, lakini pia nimezalisha, nimehudumia wa baba, nimehudumia wa mama na watoto. Nakumbuka siku moja nikiwa leba, tunahudumia mama mmoja. Kuna nesi mmoja ambaye tulikuwa naye zamu. Mtoto alipozaliwa, alivyotoka tumboni, akasema neno hili. Nikamuuliza mtoto gani? Kazaliwa malaya. Mwingine anasema jambazi limezaliwa. Mtoto hujui chochote, umetoka tumboni mwa mama yako uko salama, lakini unaanza kupandikiziwa maroho, kwa sababu kitu kinapotamkwa kwako kunakuwa kuna roho nyuma yako, nyuma ya lile neno inafuatilia. Huyu alitamkiwa kuwa ni atakuwa malaya, huyu atakuwa jambazi. Kwa hiyo jizi, tabia zote ambazo haziendani na Mungu. Ndio maana ukifuatilia hawa wenzetu wa upande wa pili, nafikiri nikisema hivyo mnanielewa. Mtoto anapozaliwa, hata kama kazaliwa usiku, baba wa mtoto anawahi asubuhi na mapema, anakachukua kale katoto, anakawekea mdomo sikioni, anaanza kukaambia Mungu wake anayemwabudu, utamwabudu Mungu huyu na huyu. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Sasa mtoto huyo atakapokuwa tayari kuna kitu kilishaingia ndani, kwa sababu neno linapotamkwa linafuatana na kitu. Lakini katika hayo yote Yesu Kristo ndio maana alikuja kwa ajili ya kututoa katika hivyo vifungo na maagano, kwa kututoa huko kwenye shida, kwa kututoa huko kwenye miungu ambayo tuliungamanishwa na wazazi wetu bila sisi kujua. Na Biblia inasema katika Kutoka sura ya 20, katika zile amri 10 za Mungu, ukianza hapo mstari wa kwanza hapo kuendelea, wakati Mungu anaongea na wana wa Israeli, anawaambia kwamba utawaambia wana wa Israeli, nimewatoa katika nchi ya Misri, nimewatoa katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Na hilo agizo Mungu alilisema, akawaambia wana wa Israeli, muambie na watoto wenu, mviambie na vizazi vyenu, msiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu. Na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo kuna vitu wazazi wetu walivifanya ambavyo sisi hatuvijui, lakini kwa sababu uko katika kile kizazi, kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo unatembea katika ile hali ya mateso na vifungo, unajaribu kwamba jamani, mimi namwamini Yesu leo. Unamwamini Yesu leo, kesho yake uko chini. Kumbe kuna vitu ambavyo adui alivipanda bila wewe kujua. Lakini ninakutangazia leo, kifo cha Yesu Kristo kipo kwa ajili ya kututoa huko, kutuhamisha kutoka kwenye ufalme wa giza na kutupeleka kwenye ufalme wa nuru. Ndio maana tunakuja ibadani, ndio maana tunakuja mahali hapa kumwambia Mungu tuko hapa. Haijalishi niliambiwa nini, haijalishi nilifanyiwa vitu gani, Yesu yupo kwa ajili ya ukombozi huo. Ndio maana alikubali kufa kifo cha aibu, cha mateso, kudhihakiwa.
Kutemewa mate ni kwa sababu yangu mimi na wewe. Kusudi la shetani ni kutuangamiza kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu, ukimkubali Yesu atabadilisha maisha yako. Haijalishi una vipawa gani, haijalishi wewe ni mwombaji, haijalishi wewe ni mwimbaji, haijalishi wewe umesoma mpaka wapi, bila Yesu ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pia Mathayo 1:21. Nitaomba unisaidie kusoma. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21. Neno la Mungu linasema, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Tumesha itafakari mahali pale kwamba Yesu jinsi alivyokuja duniani akaja kwa hali ya kibinadamu, lakini lengo ni kwa ajili ya kutuokoa sisi. Leo utakapoufungua moyo wako na kumwambia Yesu yatosha. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja tukiwa na mme wangu mchungaji, tulikutana na binti mmoja. Yule binti alikuwa ameingizwa kwenye uchawi. Ni mwaka huu nadhani. Kaingizwa na bibi yake kwa lazima. Na yule binti alikuwa hataki kabisa hivyo vitu. Lakini kwa sababu bibi tayari alikuwa ameshaweka vitu bila yeye kujua, yule mtoto alijikuta anafanya vitu pasipo kujua. Nakumbuka tukiwa tunazungumza naye anasema, mama mchungaji, nimekuwa bibi ananipa kisu niende nikaue kitu fulani, na kweli nilifanikiwa na kuua vitu vingi vingi vingine siwezi kuvisema mahali hapa. We unaona kama umeng'atwa na kitu, kwamba kuna kitu unaona kama kialama fulani hapa, kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni kitu kikubwa kimefanyika. Aliumwa, yani alichomwa na kitu tu kwenye mguu kafa. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna mikakati mikubwa ambayo shetani anaipanga kuondoa maisha yetu, uhai wetu. Lakini ninakutangazia asubuhi ya leo, Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya kutukomboa. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kututoa huko. Yesu Kristo amekuja kwa ajili ya kututoa utumwani. Ndio maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu kuzaliwa kwake na kuishi kwake kunaonyesha ukombozi aliyoufanya kwa ulimwengu kupitia mateso, kufa na kufufuka kwake. Kitu cha pili, tanisomea Warumi 10:9-10. Kila atakayemwamini katika mateso, kufa na kufufuka kwake atapata wokovu. Kila atakayemwamini katika mateso, kufa na kufufuka kwake Yesu Kristo atapata wokovu. Warumi sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10.
Warumi 10:9-10, neno la Mungu linasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa kukiri hata kupata wokovu.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, hakuna mtu atakayeweza kujiokoa yeye mwenyewe. Hakuna mtu anayeweza kuishinda dhambi kwa nguvu zake mwenyewe. Hii.
Kifo na kufufuka kwa Yesu tunapokea uzima wa milele. Yohana sura ya 3:14 na 15, yeyote anaweza kusoma, na Hesabu 21:8 na 9.
3:15
14 na 15.
Inasema, na kama vile Musa alivyoinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Amen. Hesabu 21:8, 9. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anaendelea kuangalia. Kwa hiyo kupitia mateso, kifo na kufufuka kwa Yesu tunapata uzima wa milele. Nikija wakati natafakari neno la Mungu, nikawa natafakari nyakati zile wana wa Israeli wanatoka katika nchi ya utumwa, katika nchi ya Misri. Ukisoma kitabu cha Kutoka utaona mahali pale, kitabu cha Hesabu utaona, tutausoma huo mstari 21:8 na 9.
Hesabu 8 na 9 inasema, Hesabu 21:8 na 9, Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka ya shaba ukaiweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi. Musa akafanya nyoka ya shaba akaiweka juu ya mti, hata ikiwa nyoka amemuuma mtu, alipoitazama ile nyoka ya shaba akaishi.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo ya kwamba wana wa Israeli wakati wanatoka katika nchi ya utumwa, kuna wakati walikuwa wakimnung'unikia Mungu. Mungu akakasirika, akawatumia nyoka, wakaanza kuwang'ata. Lakini kwa sababu Mungu bado ni mwenye rehema na neema, akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa shaba umweke hapo, atakayemtazama ataishi. Lakini watu wengi walikufa kwa sababu ya mioyo yao kuwa migumu. Leo hii huyo nyoka wa shaba tunamweka kwamba Yesu Kristo ambaye aliangikwa pale msalabani, tukimtazama tutaishi, tukimwamini tutatoka katika mateso, tutaupata uzima wa milele. Kuna watu wako mahali hapa wanasumbuliwa na ndoto za ajabu. Mara anakimbizwa, yuko polini, anakimbizwa mpaka anashtuka, anapumua kwa kasi. Kuna watu wanaota wako makaburini. Kuna watu wanaota sijui wako wapi. Wengine wanaota mara wako sasa hivi chuo, lakini unaota huko darasa la ngapi sijui, darasa la 7, la 6. Tena uko bize unafanya mtihani wa darasa la 6 au la 7. We uko huku, uko unaota nyumbani, uko kwenye vile vijumba vile umeketishwa kule. Unaota unakula nyama. Uko na watu kwenye sherehe na kwambia uko bize unabugia nyama kule. Na wali na maharage sio na vitu gani. Unasema, leo ni mota na kule, inabidi ninunue nyama nile bwana. Ninakutangazia kwa jina la Yesu. Hayo ni mateso shetani anajaribu kukurudisha nyuma ili ushindwe kufikia kusudi ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yako. Na unapoota unakula vyakula, kwa maana unafishwa kila kitu cha ndani. Yaani kile kitu cha kimungu, ule wokovu ulionao, shetani anaudidimiza, yani anakuua kiroho maana yake. Unapoota unakula, kinafishwa kitu cha rohoni.
Unashangaa ulikuwa unapenda maombi, ghafla unaanza leo niko busy, nina assignment. Na wakati zamani assignment zilikuwepo na ulikuwa unaenda kwenye maombi. Kumbe shetani anaanza kukurudisha nyuma. Jamani, leo tuna zoezi sijui la kwaya ni mimi niko busy leo, sijui ninaenda wapi wapi Kariakoo. Kumbe ni adui anaanza kukurudisha nyuma kupitia hizo ndoto tu, unazipuzia na kuona ni vitu vya kawaida. Ninakutangazia kwa jina la Yesu. Yesu alikufa kwa ajili yako ili kukutoa kwenye hivyo vitu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine, kuna makabila fulani wazaliwa wale wa mwisho wanawekewa miungu, wanatamkiwa maneno magumu, kwa hawezi hata kutoka. Kuna wengine mzaliwa wa kwanza vitovu vilienda kuwekwa mahali fulani, lakini Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia asubuhi ya leo, ila utakapomwamini, kwa kuwa ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, hakika utaokoka. Hakuna mbingu ya kanisa lolote, ila kuna mbingu ya watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu, waliojikana, waliosema Mungu hapana, mimi ninataka kwenda na wewe, ninataka kuongozwa na Roho Mtakatifu, ninataka kutembea na wewe. Hao ndio wataiona mbingu, hao ndio Mungu atawasaidia. Lakini ninakwambia hata leo ukiamua kumkaribisha Yesu, atakuweka katika kundi la wale watakaoenda mbinguni, kwa wale watakaotembea na yeye kwa utukufu wa jina lake. Na Roho Mtakatifu anapoingia ndani yako, anaingia kwa sababu unapomwamini Yesu, Roho Mtakatifu naye anaingia kwako. Anapoingia ndio anaanza kukwambia, mwanangu, ni muda wa kuomba, amka uombe. Mwanangu, kuna vita hivi hapa vinakuja, hebu tuanze kuomba. Mwanangu, usipite hii njia. Unaanza kusema haya ni machale, asa nilikuwa na machale, ningepita kule Bwana ningekuwa napata ajali. Kumbe ni Roho Mtakatifu anakupa uzito, usiende huko, kuna hatari. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Anapoingia kwako, anakusaidia wewe kutembea na kukuongoza. Anafanyika kuwa taa, na neno la Mungu linafanyika kuwa taa ya miguu yako. Kila mahali unapokanyaga, Yesu anakwambia pita hapa mwanangu, pita hapa, usiende huko, fanya hivi. Anasababisha vitu kwa ajili ya kukuokoa na shida ambayo shetani alikuwa amekutegeshea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanampenda Yesu? Naomba tusimame. Neema ya Bwana ni kubwa mno, inauisha moyo wangu, ninakusifu na kushukuru na kuinulia mikono yangu, mikono yangu, mikono yangu nainua, mikono yangu, mikono. Bwana Yesu, ninakusifu, nakushukuru,